Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea usiku wa jana. Naweza kusema kwamba hii ilikuwa ni jioni siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 15 na ilikuwa ni Jumamosi, yani Saturday. Sasa kitu ambacho kili happen bwana ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliamua kuwaalika watu mashuhuri, wasanii, watu maarufu pamoja na viongozi mbalimbali aliwaalika Ikulu kwa ajili ya kupata futari. Hicho ndo kitu ambacho kime make headline tokea siku ya jana, na hususan ni kwamba wasanii ambao walihudhuria katika hafla hiyo ya futari ni kwamba ni wengi kiukweli, na Mheshimiwa Rais naye pia alikuwa anapita kwa ajili ya kuwashukuru watu wote ambao walikuwa wamejitokeza, mpaka viongozi wa dini, viongozi wa mipira, michezo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile walikuwepo wafanyabiashara maarufu na watu wengi, yani watu walikuwa ni wengi sana. Sasa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameandaa futari Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo watu mbalimbali walishiriki na kufuturu pamoja. Hiyo ni moja kati ya page za mitandaoni hapa zimeripoti kuhusiana na hiyo habari. Wamefuturu pamoja wakiwemo viongozi wake, viongozi wa wasanii, wasanii wenyewe, wahariri wa vyombo vya habari pamoja na wageni wengine waalikwa. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, lakini kitu ambacho kimemake headline zaidi katika siku hiyo ya jana baada ya Mheshimiwa Rais kualika watu kwa ajili ya kupata futari pale Ikulu, ilikuwa ni futari ya Ikulu bwana. Sasa katika futari hiyo bwana, kitu ambacho kimemake headline zaidi ni kwamba katika wasanii ambao walikuwa wamealikwa walikuwepo pia vijana ambao ni mashuhuri nguli hapa Tanzania, wakina Diamond na Harmonize wote walikuwepo pale. Umeona? Na tukio ambalo limemake headline zaidi ni kitu ambacho kimeonekana kwamba Harmonize pamoja na Diamond walikuwa wamekaa meza moja pamoja na Steve Nyerere, Fred Vunjabei pamoja na watu wengine kibao. Lakini pia vile vile alikuwepo Mama Janet Magufuli, mke wa aliyekuwa rais wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Sasa katika hii meza bwana, kuna meza moja hapa ambayo walikuwa wamekaa wasanii wote mashuhuri hapa Tanzania. Alikuwepo Harmonize, lakini pia vile vile alikuwepo Diamond Platnumz, walikuwa wamekaa meza moja, kitu ambacho hakijatokea kwa muda mrefu sana tokea enzi zile Magufuli alivyokuwa hai. Kama unakumbuka kipindi kile cha kampeni, ndipo Magufuli alifanikiwa kuwaweka hawa wasanii pamoja, yani alimweka Diamond, akamweka Alikiba pamoja na Harmonize, wote akawaweka sahani sehemu moja. Lakini this time around tena ni kwamba Mama Samia Suluhu Hassan akiwa kama rais sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hafla hiyo ya futari, ndipo napo akapata fursa ya kuwaweka vijana hao tena katika meza moja, kitu ambacho kimemake headline kweli kweli huko mitandaoni baada ya kusambaa picha zikiwa zinamuonyesha Diamond pamoja na Harmonize wamekaa meza moja kama unavyoona. Sasa page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa ameripoti akisema kwamba Diamond na Harmonize wamekutwa kwenye meza moja kwenye futari huko Ikulu. Msanii Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wamekutana kwenye futari iliyoandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya jana jioni huko Ikulu jijini Dar es Salaam. Unaona bwana? Lakini kuna page nyingine hapa wameandika kwamba bwana, siku zote msanii mkubwa anakaa mbele, wale underground ndio wanakaa nyuma. Au nimekosea? Huyo ni mtu mwingine amekuja kuandika hivyo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa imeripoti pia kwamba ni mara ya pili sasa Harmonize na Diamond wanakutana uso kwa uso na kukaa meza moja. Tukio kama hili ukiachana na siku ya futari siku ya jana jioni ambayo iliandaliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, vile vile ni kwamba ilishawahi kutokea kipindi Magufuli akiwa yuko hai wakati katika msimu wa kampeni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana, minara ya ni mara ya pili, okay, wameandika the same thing. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana. Sasa tukio hilo kiukweli limeibua hisia za watu wengi sana. Watu wengi sana wamefurahi, wengine wamepata nafasi ya kujigamba na vitu vingine kama hivyo kuhusiana tu na swala zima la Harmonize na Diamond kukutana katika futari ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Rais Ikulu jijini Dar es Salaam. Sasa katika kukutana huko sasa, katika hizo picha ambazo zimesambaa mitandaoni, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na picha hizo ambazo zimesambaa zikimuonyesha Diamond.
Pamoja na Harmonize wakiwa wamekaa meza moja katika futari huko Ikulu. Kuna mtu hapa anaitwa Rigo One amesema kwamba bwana, tazama Konde kwa mbali utagundua kwamba ana kauoga fulani. Haya, kuna mtu hapa anaitwa Kipara Classic amesema kwamba mtu anaalikwa kwenye futari anavaa Kiislamu kabisa tena nadhifu, ila bado anavaa hereni. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, mbona kama vile Harmonize ajiamini kweli, bado kafika level ya Rayvanny na Alikiba na Diamond, Harmonize bado ajipange. Kuna mtu mwingine anasema bwana, hii ni kali. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli vita bado inaendelea. Kwa mtu anasema bwana, ni sahihi kabisa, kila mmoja hawezi kumuona mwenzake, sio mbaya kabisa. Kuna mtu mwingine hapa amekuja naye pia ameweka maoni yake katika comment section kuhusiana na tukio hilo ambalo lime make headline kweli kweli siku ya jana, baada ya Mheshimiwa Rais kuwaalika vijana hao wote wawili na kuwaweka meza moja. Kwa mtu hapa anaitwa Godluck, anaitwa Godi Lucas anasema kwamba bwana, kanzu aliyovaa Jembe ni Jembe na chopa, ukiichanganya na aliyovaa huyo Makonde, jumla yake unapata bei ya kanzu aliyovaa Baba Nilan. Haya, kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, tunampenda sana Harmonize, lakini sasa mpunguzieni sifa, mengine hayana maana. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, waliokaa mbele wanaweza wanameza mate tu, manyama wa nyuma. Okay. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, hiki kitu ambacho kimetokea kwa jinsi walivyokaa hapo hawakuwa na amani wote wawili. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwani wewe hapo unadhani kwamba kwa nini hawa vijana hawawezi wakakaa pamoja? Kuna mtu hapa ameuliza, da, tungepata na video tuone kama walisalimiana na hali ilikuwaje katika hiyo meza wakati wamekaa pamoja. Yani watu wanahisi kama vile kila mtu alikuwa hazungumzi na mwenzie kwa namna moja au nyingine kutokana na vitu ambavyo tunafahamu kwamba hawa ni wasanii ambao kidogo wana ushindani mkubwa. Ushindani wao umepelekea kama vile kutokuwepo na maelewano ukizingatia na historia ambazo wamepitia, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana alijitoa pale WCB, na kujitoa kwa Harmonize WCB haikuwa rahisi rahisi, ilikuwa kidogo kwa mbinde mbinde, bwana, haikuwa kiwepesi wepesi. Sasa baada ya kujitoa kukawa kama vile kuna kuto kuelewana kati ya hawa wawili, kuna kutupiana vijembe kila siku, lakini kwa bahati nzuri ndo hivyo, kukitokea shughuli kama hizo wanajumuika pamoja kama hivyo, wanakaa meza moja na mambo mengine yanaendelea. Ikumbukwe tu kwamba mapema kabisa siku ya jana Diamond alitupa kijembe kwenda kwa Harmonize akidai baada tu ya Zuchu kununua gari aina ya Range Rover, akadai kwamba gari hizo amezirasimisha. Sasa tokea Zuchu alivyonunua, basi yeye amezirasimisha Range Rover kuwa ni gari za wanawake wapambanaji hapa mjini. Sasa jioni ndio hivyo akakutana uso kwa uso. Nadhani kiukweli hapo katika hiyo meza hali ilikuwa ni very awkward. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.